Usingizi mzito kiasi kwamba huwezi kuendelea kusoma tena, ila ukishika kitabu kingine au kuacha kuisoma Biblia tu, usingizi unapotea. Wapo wanisaidie hapa? Hamna. Kwa hiyo hii haiwahusu hapa. Namba 2, unapohitaji kusoma Biblia kunatokea matukio ambayo yanavuruga usikivu wako katika neno, ila ukiacha kuisoma matukio hayo yanakoma. Sikiliza hii. Unapoisoma Biblia unashindwa kuelewa, hata kama ni kisa au hadithi, unajikuta akili inashindwa kuweka mtiririko ili uelewe. Kila ukipanga kuisoma Biblia unasahau, ila mambo mengine unakumbuka. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo ukiziona utambue kuwa kuna uwezekano mkubwa umeanza kushambuliwa akilini. Sikiliza, kama kuna sehemu shetani anaitaka ni akili yako. Fungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 fungu la 3 hadi la 5. Fungu letu kuu limetokea hapo. Yule msomaji wetu sijui leo yuko wapi, ananisomea vizuri sana yule bwana. Sawa sawa, na mimi nimeshafika hapo tayari.
Nimeshafika.
Twende sasa.
Wakorintho wa pili 10 na fungu la 3 inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Sura ya 10. Ndio. Ndio. Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Stop hapo. Unaweza ukatuona tumekaa hivi tumetulia namna hii, tumekaa tunasikiliza. Unaweza ukatuona tunatembea, unaweza ukatuona tunajadiliana, unatuona katika mwili, lakini staili yetu ya kupigana sio staili ya kimwili. Tunapigana kwa staili gani? Nini kinachoendelea? Endelea kidogo ndugu yangu.
Fungu la 4 inasema, maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ndio. Rudia tena hapo, rudia tena hapo.
Inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Silaha za vita vyetu si vya mwili. Hatutumii mapanga, hatutumii bunduki, kuna kitu tunakitumia. Endelea. Ndio.
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Zina uwezo, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Endelea kidogo.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka.
Stop. Nitazameni. Pale juu tumeambiwa tunaangusha kitu gani? Pale mwanzoni, kabla ya hiyo. Ngome. Ametafsiria hizo ngome ni kitu gani? Rudi tena pale ulipopita hapo kidogo. Tukiangusha ngome hapo. Nataka tufundishane, sio kuhubiriana, ili tuelewe vizuri.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Si za mwili. Hata kuangusha kitu gani?
Ngome.
Kwa neno ngome mpaka hapo hujaelewa hizo ngome ni ngome majengo, ni ngome maukuta makubwa, au ni ngome kitu gani? Sasa twende endelea sasa. Natafsiriwa baada ya hapo.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Stop. Tukiangusha majumba.
Mawazo.
Kwa hiyo ngome hapo ni nini mpaka hapo? Sasa niangalie. Target ya shetani ya kwanza kwenye maisha yako ni akili yako. Anajua hiyo akitawala, ametawala kila kitu. Na hapo ndipo anapojenga ngome zake. Na ngome haijengwi usiku mmoja. Ngome inajengwa hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kidogo kidogo. Wazo moja linaingia, linakaa. Likikaa akifaulu, analeta lingine la pili. Likikaa anaendelea kujenga, anaendelea kujenga. Anasema inajengwa mpaka katika kichwa chako. Siongelei vitu vya kugusa, siongelei tangible, naongelea katika roho. Akili yako inajazwa ngome, na ngome iliyojaa humo sio ya kimungu, ni ngome ya kishetani. Na hapa haongelei wapagani, hapa anaongelea watu waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wako ndani ya kanisa, lakini katika vichwa vyao kuna ngome za shetani. Unasema, pastor, inawezekanaje hii?
Rudi tena hapo ile fungu ambalo umepita. Sikiliza.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Elimu ya nani? Niwaulizeni, elimu ya Mungu inatolewa kwa wapagani au kwa Wakristo? Hapa ndio tunafundishwa elimu ya Mungu. Lakini unaweza ukajikuta elimu ya Mungu ambayo unayo ni ngome ya shetani na sio elimu ya kimungu. Unasema bado sijakuelewa. Nakupa mfano. Yesu akamwambia, ninyi mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ndivyo tunavyoanza hivyo. Sasa nisikilize hapa. Nataka nitoe mfano kwa kutumia vitabu vyangu hivi viwili. Mmeona kitabu cha kwanza eh? Mmekiona eh? Umeona kitabu cha pili? Umekiona eh? Kati ya hivi viwili kipi kikubwa? Hiki cha pili eh? Haya, twende vizuri. Kwa hiyo kidogo nimekiweka mbele, kikubwa nimekiweka nyuma. Simuona jinsi ilivyo? Sasa iko hivi. Akili yako jinsi ilivyo imeundwa katika mifumo miwili mikuu ambayo nimeisema na kuirudia mara kadhaa. Ya kwanza inaitwa conscious mind, akili ya utambuzi ambayo unatambua kilichopo. Yaani ukiona hii unajua hii ni meza, ukiona kitu kinapita unajua kabisa hii ni feni inazunguka. Kwa mfano sasa hivi hapa feni inazunguka. Kwani unaiwaza feni inavyozunguka? Si unasikiliza huko? Lakini feni inafanya nini? Lakini hujui kwamba kuna feni inayozunguka. Ha? Kama hivi nilivyoisema ndipo akili yako imeanza kuifikiria feni. Tuko sawa? Naongea na watu na binadamu. Sasa iko hivi. Chochote ambacho unakiona hapa sasa hivi ukizunguka hivi, macho yako yakiona hicho kitu kimeingia kwenye conscious, ndio maana ukakitambua, lakini kwa sababu huna kazi nacho kinahifadhiwa kwenye subconscious, ni kitabu kikubwa. Mpaka hapo tumeelewana? Subconscious haijai, memory yake haijai. Kile unachokiingiza kinaingia, kile unachokiona kinaingia. Yaani hata unavyoona mti hapo, unavyoona hapa kibweta kilivyo, kila kitu kinaingia hapa. Yaani wewe hapa ulipo huhangaiki na hizi rangi za kibweta jinsi zilivyo, haikuhangaishi hii background ilivyo, sio kazi yako. Hapo unasikiliza neno, lakini kwa sababu unaponiangalia mimi, macho yako yanaona mpaka kule, hiki ambacho huna kazi nacho kinarekodiwa kwenye subconscious yako, kinakaa. Siku ukienda mahali ukaona rangi kama hii, subconscious yako inaenda kwenye memory disk yake, inaanza kuangalia hiki ambacho tumekiona kinafanana na nini, inaanza kusearch, ina search, ina search, ndipo unasema lakini hii rangi sio ngeni kwangu, lakini style ya maandishi sio ngeni kwangu. Unahangaika, hivi niliona wapi? Inaendelea kuitafuta, inazunguka, inazunguka, mwisho inaleta pa, inakwambia ilikuwa ni mahubiri ya Nyegezi. Ndipo nakumbuka, ndio maana kuna watu ukiwaona akili yako inahangaika, hivi huyu nilimuona wapi? Unaanza kuangalia, hivi tulikutana Mwanza au tulikutana labda Iringa au tulikutana Dodoma? Unaanza kuhangaika kwa sababu siku ulipomuona mlikutana kwenye sherehe, mlikutana kanisani, ulikuwa huna kazi naye. Kwa hiyo lakini macho yalimuona, ikapelekwa kwenye subconscious ikasema huyo huna kazi naye, mtunze tu. Kwa hiyo unaona pa inaenda inatunzwa huko. Ikitunzwa huko, siku inakuja unahangaika nayo. Shetani anajua hii kanuni, ndio sababu cha kwanza anachokitafuta ni akili yako. Na kwenye akili yako hahangaiki kwamba akupate leo, hata akikupata miaka 20 ijayo hana shida. Sasa sikia tunapokwenda sasa. Baba yako ni mkali, baba yako ni mbabe, baba yako anakuchapa ukikosea, baba yako anakunyima chakula ukikosea, na wewe ni mtoto mdogo unakuwa na hali ya namna hiyo. Baba akiingia pale nyumbani kama simba ambaye ameingia, wote mnaogopa. Baba yako anampiga mama yako, yote unayaona haya, unaona baba anavyomtesa, na inawezekana umekuwa kwenye ukoo au watu ambao ni kawaida tabia zao, kwa hiyo nao wanafanya hivyo kwa wake zao, kwa hiyo unakuwa unaona hivyo. Alafu ukifika kanisani unasikia sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni. Nisikilize vizuri, neno baba likitamkwa, subconscious yako inaenda kutafuta kwenye hard disk yake memory. Huwa baba, ukisikia baba nini kinakuja? Subconscious inaanza kutafuta, inatafuta, ikitafuta inaenda inampata baba yako. Habari ya kwako, inampata baba wa jirani. Mwisho inasema basi kama baba yuko hivi, na wa mbinguni yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo inafananisha baba yako na baba wa mbinguni. Kwa kila ukisikia baba yetu uliye mbinguni, unajua ndiye Mungu huyo. Kwa hiyo akili yako ina tafsiri sawa na baba aliyekuzaa. Kwa hiyo kwenye akili yako unaanza kuwa na Mungu mbabe, Mungu anayechapa ukikosea. Kwa usiku ukipata hasara kwenye biashara yako unasema nimefanya dhambi gani, ananiadhibu. Maana huwa baba anaadhibu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Unaanza kuipata vizuri sasa eh? Kwa hiyo baba ambaye anajenga kwenye akili yako, kila ukisikia mchungaji akihubiri hapa mbele akisema Mungu ni baba yetu, unaweza kusema hey, nina dhambi, nitaombaje leo? Kwa sababu baba yako huko amekosea, alikuwa anafanya nini? Unaanza kunielewa sasa eh? Kwa hiyo tunajengwa na dhana hiyo, tunakuwa naye katika makanisa yetu. Unaendelea kuamini baba aliye namna hiyo. Yesu anapokuja analeta taarifa ya baba mwingine tofauti na yule ambaye tumemzoea. Anasema baba ambaye anamleta ni nani? Anasema baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hatujakuelewa baba. Anasema basi aliyeniona mimi amemwona Baba. Haleluya. Filipo akagoma akasema tuonyeshe. Akasema ni hivi, nimekaa na wewe siku zote hujaniona. Sema sijakuelewa. Akasema mtu aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa lugha nyingine, tabia nilionayo mimi ndivyo Baba alivyo. Niwaulizeni swali. Yesu alikuwa anawatendeaje wa dhambi akikutana nao? Alikuwa anakata masikio? Mmekumbuka yule jamaa aliyekuja kumkamata Yesu siku ile, Kefa akashindwa kuvumilia. Akasema ujinga kama usiwezi kuvumilia huko. Yaani nimemkamata mali miguu naona kabisa, akatoa ile amekata sikio limeanguka chini. Angalia Baba wa mbinguni alivyo. Akaokota, akarudisha. Alafu anamwambia Kefa, rudisha upanga wako mahali pake. Anasema hivyo ndivyo baba yenu alivyo. Lakini shetani ameanza kutujengea dhana nyingine kuhusu baba. Imeingizwa kwenye akili zetu, imejaa kwenye akili zetu. Ndio maana hata unapoenda kupiga magoti ili uweze kuomba, cha kwanza unachowaza, dhambi zangu, hivi atanisikia? Hivi kweli ananikubali? Hivi kweli hivi nilivyo kweli anaweza kuniitikia? Nisikie, nisikilize. Mnamjua Samsoni? Mnafahamu Samsoni? Habari yake inayosemwa sana ni Samsoni kwenda kwa Delila, si ndio hivyo? Huyu baba mwacheni kama alivyo. Aliwahi kuchukua changudoa mwingine kwenye Biblia kabisa. Na mwandishi wa Biblia badala ya kupindisha maneno anaacha hiyo kama ilivyo. Anasema akaenda Gaza, huko akakutana na mwanamke kahaba, anasema akaingia kwake. Wakati yuko humo ndani akaambiwa lango limefungwa, sasa unauawa. Sikiliza, Biblia nayo inasema Roho wa Mungu akamshukia. Hivi mnanielewa? Lakini Roho wa Mungu akamshukia, sema zile nguvu za kumuona anapigana, anavunja watu, sio anafanya hivi, sio zake, ni Roho. Sasa leo yuko sasa amenunua changudoa, yuko kwake kwa changudoa leo. Sasa imekuwaje? Sema Roho wa Mungu amemshukia. Wapi? Kwa changudoa. Roho wa Mungu. Hebu nitazame, sikia. Mungu anapoingilia kati mambo yako, sio kwa ajili yako wewe, anatetea jina lake. Haleluya. Unapoona Mungu anapambana na watu ambao wanashambulia biashara yako, sio wewe, yeye anajitetea mwenyewe kwako, maana yeye ni dadi. Haleluya.
Haleluya. Ukianza kumuona Mungu katika sura ya dadi, ukianza kumuona Mungu anayejali, unasema